Yes, karibu sana katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo tumekuwa tukikufahamisha. Lakini pia niseme shukrani sana kwa ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuzipokea taarifa ambazo tunaweza kujuzana. Kubwa zaidi ni mchezo wa jana ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kuibuka kidedea na kupata ushindi wa bao moja ambalo lilikuwa ni penalty, ambapo Korofi aliweza kufanyiwa BM3. Basi hapo Radwali akapata nafasi ya kwenda kuchapika au kuweza kuweka penalty hile na kuweza kusababishia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuondoka na alama tatu katika mchezo wao pale kwa Mkapa wakicheza na Polisi Tanzania. Hii ni faraja kubwa sana ndani ya Simba, huku wakiwaweka kileleni klabu ya Young Africa ambapo wameshika nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi, huku nafasi ya pili wakiwa ni Polisi Tanzania, nafasi ya tatu wakikamatia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa na pointi 7. Sasa inatia huruma ukiwasikiliza au ukiweza kulipata hili ambalo nataka kukujuza mara baada ya kukupa takwimu fupi au kahistoria kadogo kuhusiana na mchezo wa jana ambao walicheza klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Polisi Tanzania. Kikubwa zaidi ni inatia huruma ukiwasikiliza masimulizi yao makocha waliofutwa kazi na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba juzi. Utawahurumia hasa Adel Rane ambaye alilia hadi macho yakamvimba. Iko hivi, juzi Simba iliachana na kocha wao mkuu Didier Gomes da Rosa na kuwatupia virago wasaidizi wake kadhaa baada ya timu hiyo kutolewa na Jwaneng Galaxy katika raundi ya mwisho ya kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Kutokana na kipigo cha bao 3-1 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Jwaneng kusonga mbele kwa faida ya kushinda mabao mengi ya ugenini Ilala pale 2-0 nyumbani Botswana. Kocha Gomes ameambia wamezungumza nasi na kusema hivi: katika mahojiano maalum na Extra Online TV, kocha huyo Mfaransa amesema aliwasilisha barua ya kuachana na Simba kwa sababu hakutimiza malengo yaliyoainishwa kwenye mkataba wake na klabu hiyo. Gomes alizungumzia pia tuhuma za wachezaji ambapo ni Mohamed Hussein Tshabalala, Pascal Wawa kucheza chini ya kiwango ni za kweli, sababu walipoteza kujiamini na kwamba amefanya kikao kilichotumia muda wa saa 2 na Wawa ili kumrudishia kujiamini katika klabu, lakini Wawa alilia sana, alionekana kukosa amani. Didier Gomes da Rosa ndicho aliweza kukizungumzia kuhusiana na beki huyo. Lakini Gomes amesema yeye ni sawa kuondoka Simba, lakini anaamini msaidizi wake akiwamo Rane ambaye wameonewa kwa kuingizwa katika mkumbo huo. Rane alishindwa kushiriki mahojiano haya na Extra Online TV kwa sababu alikuwa akilia sana na akaomba kukaa pembeni. Katika taarifa iliyotolewa mapema jana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, klabu ya Simba imeridhia ombi la aliyekuwa kocha mkuu Didier Gomes da Rosa na kuachana na Simba kuanzia tarehe 26 mwezi wa 10 2021 baada ya tathmini na majadiliano ya kina. Pande zote zimeafikiana kwa mujibu wa mkataba na manufaa ya wote. Aidha, klabu hiyo imefanya mabadiliko madogo katika benchi la ufundi kwa kusitisha mikataba aliyekuwa kocha wa makipa Milton Nov, kocha wa viungo Adel Zrane. Katika taarifa hiyo ya Simba, kwa sasa benchi la ufundi la timu hiyo linasimamiwa na Thierry Hitimana atakayesaidiana na Selemani Matola kuendeleza kile ambacho Simba wamekuwa kikitazamia. Lakini kwa siku ya jana tumeweza kushuhudia mchezo ambao umecheza klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha wao ambaye ni Thierry Hitimana na kuweza kupata matokeo mazuri. Lakini miezi 10 ya heshima ya Simba, Gomes ametumuliwa Simba akiwa ndiyo kwanza ametimiza muda wa miezi 10 ya kuiona klabu hiyo tangu alipojiunga nayo Januari 24 mwaka huu, akichukua nafasi ya Steven Vandenbroeck aliyetumikia FAR Rabat ya Morocco. Katika kipindi hicho cha miezi 10 aliyoinoa Simba, Gomes amepata ushindi katika idadi kubwa ya michezo kuliko kupoteza au kutoka sare. Kocha huyo ameongoza Simba katika jumla ya michezo 38, amepata ushindi katika mechi 27, ametoka sare 6 na kupoteza michezo 5. Simba imefunga jumla ya mabao 68 na imeruhusu nyavu zake Kutikiswa mara 21. Kati ya mechi 38 alizoongoza Simba, 10 ni za ligi ya mabingwa Afrika, ambapo kati ya hizo amepata ushindi mara 6, kutoka sare 1 na kupoteza mechi 3. Amefunga mabao 15 na kufunga mabao 9, wakati mechi 21 ni za ligi kuu akipata ushindi mara 16, kutoka sare 4 na kupoteza mechi moja tu, huku akifumania nyavu mara 42 na zake zikitikiswa mara 9. Mechi 4 ni za kombe la shirikisho la Azam ambazo Simba ilishinda zote ikifunga mabao 7 na kufungwa bao 1. Imecheza mechi moja ya ngao ya jamii na kupoteza kwa bao 1-0 mbele ya Yanga, na mechi nyingine mbili imecheza katika mashindano ya Simba Super Cup ikishinda moja na kutoka sare moja, huku ikifunga mabao 4 na kufungwa bao 1-0. Lakini Didier Gomes da Rosa katika mataji ameipa mataji matatu ambayo ni ligi kuu, kombe la shirikisho la Azam Sports Federation na Simba Super Cup. Hata hivyo ameambulia patupu katika ligi ya mabingwa Afrika ambapo msimu uliopita akitolewa na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini katika robo finali, na msimu huu ametolewa katika raundi ya kwanza na Galaxy, na alikosa ngao ya jamii msimu huu baada ya kuchapwa na Yanga kwa bao 1-0. Katika mechi tatu ambazo Gomes ameiongoza Simba dhidi ya Yanga imepata ushindi mara moja tu huku ikipoteza mara mbili. Hichi ndicho ambacho Didier Gomes da Rosa ameweza kukizungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea na kufunguka kwamba kuna baadhi ya watu wameweza kuonea, ikiwa ni makocha, hususan kocha wa viungo kuweza kuchukua adhabu ambayo hakustahiki ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Lakini pia akizungumzia ishu ya Pascal Wawa kuhusiana na yeye kushuka kiwango, huku akisema ameweza kuzungumza nao mara kadhaa kwa ajili ya kuweza kuwarejesha katika nafasi ambayo ni bora. Lakini pia Mohamed Hussein Tshabalala amekuwa pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuzungumza nao na kuweza kuwatafuta katika hali ambayo itaweza kuwapa matokeo mazuri ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kuhusiana na kiongozi au kuhusiana na kocha yule wa viungo, ameonekana kuwa ni miongoni mwa makocha ambao wamekwisha kuonewa ndani ya klabu. Lakini pia akizungumza yeye kuondoka ndani ya klabu ni kutokana na mkataba wake kuweza kutokwenda sawa bin sawia kama ambavyo waliweza kupanga kwamba anapaswa kutinga hatua ya nusu fainali katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia wameweza kutolewa na Jwaneng Galaxy ambapo bao uliweza kusoma kule kwa 2-0 katika uwanja wa Galaxy kule, lakini pia katika uwanja wa Benjamin Mkapa ubao ukisoma 3-1, ambapo tatu ikiwa ni katika upande wa Galaxy ambao walikuwa ugenini, huku Simba wakiwa wameibuka na bao moja ambalo liliweza kufungwa ili kuweza kufanya yaliyo bora zaidi, ambapo Rad Bwali aliweza kufanya kitu kizuri katika mchezo huo. Lakini kubwa zaidi, endelea kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele.